Hi ladies and gentlemen, so guys, kuna kitu inaendelea between Ndeke ya Muthanga, Ricky B na Nicholas Kioko. So Nicholas Kioko na Ricky B wako na Kamba Festive na itakuwa tarehe 10, itakuwa pale, itakuwa tarehe 10 this coming Saturday. So Ndeke ya Muthanga hayuko invited, but all Kamba gospel artists they are invited. So Ricky B na Nicholas Kioko wameitwa pale na Oga Obinna wakaweza kufanya interview, but guys, wameenda kunini? Wameenda pale wakaanza kudiscuss kwa nini Ndeke ya Muthanga hakuji, sijui bla bla bla. So Ndeke ya Muthanga ni kama amekasirika, na hivi ndio Ndeke ya Muthanga ameandika akisema ya kwamba Ricky B na rafiki wako muwachane na mimi kabisa, na mahali munaenda kutangaza hiyo kitu yenu musinitaje. Tafuteni kiki na mtu mwingine. The other time mulinitumia juu nilikuwa mjinga. Wakati mlienda kwa Obinna mungeongelelea mtu mwingine, lakini mulitaja Ndeke iende failo. Ni mutavyati nye mwikone tani wa kanisa ou mwisilia. Ninikia Mbivilia mivuko onake Yesu ni wakunie andu kanisani umanwa na Ndeke vyu na mwikangwete vandu hivyo tu, mkienda show yenu tajeni mwimbaji mwingine. Na ukiangalia hapo Ndeke alikuwa amekasirika sana kwa sababu walikuwa wanaulizwa kwa nini hawaja invite Ndeke, wanasema ati Ndeke ako kwa others, ati show ni ya kila mtu. That's why Ndeke alikasirika. Aya, ukiangalia pale mafans wameweza kuchangia hiyo post ya Ndeke ya Muthanga wakisema ya kwamba wa Ndeke tulia, kuna wasanii wengi pia hao waonje show. Ka wewe mbona mimi ni msanii hata sijulikani mahali popote. Nagojea nehema za Mungu zinibebe, tulia, wacha pressure. Aya, kuna mwingine hapa anasema huyu anasema as if you are that important, just watch the event, be successful in your absence. Viral ni miau yu. Aya, kuna huyu mwingine anasema will you be invited every other time yet we have other artists who didn't get invited from the first festive event? Be nice guy. So guys, nataka muniambie maoni yenu ni gani? Je, Ndeke angefaa ainvitiwe ama ni vizuri kupea pia watu wengine nafasi? Haya, kuna mwingine hapa anasema Obinna ndiye alikutaja sio wao. Usungio ni ati all are invited, usikie uende usiende. Aya, kuna huyu mwingine anasema mi napenda sana kuzisoma posti zako. Congrats Ndeke, you made my day. Aya, kuna huyu mwingine anasema, huyu anasema hapo nayo ni ukweli, na Obinna anapenda hivyo sana. Mtu hayuko kwa show na unamuulizia vita ya Kasolo na Mengele, yeye ndio alilazisha. Saa hii vile kumetulia, anataka kuanzisha tena kwa Ricky B. Na Ndeke huyo Obinna sio mtu mpoa, anapenda uchokozi sana. Huyu anasema Obinna ndiye alikutaja, hao hakuna mahali walikutaja. Sema unadai kwenda na hujaalikwa. Aha. Nataka kusoma comments za Kiswahili peke yake. Aya. Huyu anasema nilikuambia kitambo mdomo wako utakumaliza, sasa your downfall has started. I warned you, na watu wengi walikuona ukajiona uko juu sana, ukavuruga gospel music industry Ukambani na miambile itevalai na minuka munuka mwingi ute break. Nao etela wone na metho maku nundu uindiana ndutavawa kula kiburi yako ndo ni maovonie yu.
Huyu mwingine anasema kwani wewe ni mwimbaji? Si wewe unashinda huku ukiwataja kila mahali ukisema wakuite, alafu unasema ulitumiwa wapi? Unafaa kuwalipa hata ulijimarket na hiyo show yao iko VCA. Aish. Aya, huyu mwingine anasema imagine mbele ya wakubwa wakubwa Ndeke akiimba devil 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 wanted to bite me ngau ngau asangai. Aya, huyu mwingine anasema but achana na Ricky B. Obinna ndio aliuliza, alikuona online ukilalamika kwa Mwandeke, we si upigie wengine makofi ndio your turn ikifika wakupigia makofi. Ehe. Huyu anasema hatuchukui tiketi zao kama wanaongelelea Aviator vibaya. Kutendeke isuno ikomano ya mbai. Ehe. Huyu mwingine anasema furahia wakikusema, wengine ndio tunakumbuka. Ehe. Nataka kusoma za Kiswahili peke yake kwa sababu mingi hapa ni za Kikamba. Nataka kila mtu ajue. Aya, huyu anasema wacha wivu, kama haukuitwa tulia, hata Stella hajaitwa maongei. Ehe. Eka kisongolisho na usiwaite venye hawajakuita. Ehe. Huyu anasema osa ticket munawe shambiki wa kawaida yu. Ehe. Huyu anasema haki Ndeke funga mdomo, alafu ujue kuna Mungu, uachia Mungu tu juu ukianza matusi uliona your friend maisha mahali imemfikisha. Please my dear brother, umetoka kwetu Masinga, kwako ni hapo Sawasawa Market, kwetu ni Mukuso Soko. So please funga mdomo. Huyu anasema I like your expression, this implies maturity. Huyu anasema we acha makasiriko nyang'au. Juu haukualikwa kwa show unaanza kuletea wengine nyege. Ndwiwia ni wathelilewe. Huyu mwingine anasema but Ndeke alisema kitambo hata akiisha hiyo sio problem. Aisie vainzao yanasya isiuko ni miaka ile. Atatoka mwingine yaingie. Ehe. Kilomo umepona kweli, hebu tulia we. Huyu mwingine anasema mi nilikuwa kwa hiyo live ya Obinna na Ricky B na Nicholas hawakukutaja. Ni Obinna aliuliza kwa nini hawakukuinvite, then wakasema waliita kila mtu, so Ndeke heal polepole. Acha pia wasanii wengine waende, achana na kisunguli. Ehe. Huyu mwingine anasema hakuna kitu ya kuenda viral hapo. Huyu mwingine anasema kijana uko so entitled bana. We ingia kwa shamba ulime ama uweke show yako na ujialike. Ehe. Huyu mwingine anasema kumbe ulikuwa serious, hii kitu imekuuma sana. Ukikosa kuitwa event atoka vyumusenzi. Ehe. Huyu mwingine anasema kwani Ndeke no kwenda Ricky B aithi viral naku, no kwenda Ricky B aithi viral naku. Huyu mwingine anasema umelia sana Kamba Festive lazima ifanyike bila wewe, but ukitaka osa ticket uketuye muthoko ikwi Ngai ala. Huyu anasema hizi hasira zote ni za juu haujaalikwa, tulia kwako na magi wako mwake musi na uyekana na kilomo kingi ikulio niki utanaetwa. Ngoja tupike ya maziwa. Aya, huyu mwingine anasema eti wewe sio wa kanisa vile na pia Biblia unawekanga kwa mfuko. Humbly, hapo umekosea kabisa. Hauwezi kuwa umeokoka na hujaokoka. Kuna wakati wa Biblia na wakati mwingine unaiweka chini. Hapana, okoka kabisa na unyamaze bwana. Bwana anakutetea. Umesema wewe sio wa kanisa, mbona kuongea hivyo mwimbaji kama wewe? Huyu mwingine anasema ai Ndeke, you cannot be in a billboard every time, yet we have other artists who have not been invited even once. Aya, huyu mwingine anasema kwani ni lazima uitwe? If yes, to do what? Before fame ulikuwa sawa, but after given the opportunity to show whom you are, ulifanya kujishukisha na bado unazidi kushuka. In fact, ndisa kwithukisya miambile yaku ithaa wi ndanza.
Huyu anasema hiyo show imeanza kuisha, it's a machine for them to leave Ndeke out. But one thing I know, don't blame Ricky B TV. Huyo mwingine wa kiburi na kuongea mingi ndio problem. Aha. Huyu anasema hasira za kukosa kuitwa show ya mtu huita mwenye anataka. Plus Obinna yeye aliuliza, si wao walikusema. Ai, unaongea as if you are not important. Fire on my foot. Ebu kwanza jifunze kuandika vizuri. That's how human forget things faster, but with or without you, Kamba Festive itaendelea. We yendete muno we. Kwani hakualikwa Kamba Festive? Chumvi ikiisha musali. So guys, what do you think about it? Eh? Ndeke ya Muthanga kuitwa, but akina Ricky B na Nicholas Kioko wanasema ako kwa others, kumaanisha he is invited. What do you think? Alitaka awekwe kwa poster but akwe ayuko kwa poster, ako kwa others. Guys, let me know what you think about it. Bye bye.